Swala.
Bana mzee ni aje?
Kama kawa, kama kawa.
Kawaida.
Sana sana.
Huyu Prisons?
Mi Prison matokeo nimepokea vizuri, tumefurahi, ng'ang'ania ng'ang'ana tushuki daraja.
Umepokeaje matokeo leo?
Au unasemaje boss?
Hamshuki daraja au mnataka ubingwa?
Sisi ubingwa hatuna tena time nao. Ila hatushuki daraja, si wajela jela.
Na unadhani leo mlikuwa bora?
Tulikuwa bora. Ndio maana hakuweza kupata pointi 3. Tumegawana pointi moja moja, fresh kabisa. Kiroho safi.
Sister ni aje?
Niko na mwananchi.
Shwari.
Fresh.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Umepokeaje matokeo leo?
Kawaida. Ya, nimepokea kawaida. Mimi ni Yanga. Kwa hiyo hatuwezi kushuka daraja. Hivi ni vitu vya kawaida sana.
Na unaamini bado mna nafasi ya ubingwa?
Ya, bado tuna nafasi sana na kombe tunachukua.
Aha.
Ya, kombe tunachukua.
Na unadhani leo Prison waliwazidi wapi?
Hajatuzi kitu chochote. Ni vitu vya kawaida tu.
Hamjafunga lakini.
Hatujafunga lakini lazima Yanga tushinde na bingwa kombe tunachukua.
Shukrani sana.
Ya, kombe tunachukua.
Bwana mzee ni aje?
Safi bana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi? Ubingwa bado?
Ubingwa uko pale pale. Hii ni hali ya mchezo ambayo imetokea. Kusare ni sehemu ya mchezo. Mpira wa miguu ni matokeo matatu. Katika hayo matatu tumepata tukio moja la sare, ndio hali ya mchezo.
Na unadhani leo shida ilikuwa nini kwa timu yenu?
Shida kwamba unajua ukicheza na timu ambayo inataka kushuka daraja, mara nyingi na yenyewe huwa inacheza mpira wa hali ya juu. Umeona? Kwa hiyo ni ndio hali ambayo imetoka kwenye mchezo kwamba wametafuta sare, wao wamewasaidia, sisi pia tupata pointi moja, lakini sisi kwa sisi imetuumiza sana mashabiki. Imetuumiza sana mashabiki sisi.
Pole sana.
Asante sana.
Bwana vipi ndugu yangu?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Noel Salembo.
Rasta, umepokeaje matokeo?
Matokeo ndo mpira, mpira suna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda.
Na unadhani shida ilikuwa nini hasa kwa timu yenu leo?
Shida sioni shida, kwa sababu tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Ni umakini wa wachezaji, tumekosa umakini. Ndio hivyo wenzetu wamewina, wamekuja kuzuia, ndio hivyo wamepata draw, pata pointi moja ugenini. Tunasema inshallah ndio matokeo.
Matumaini ya ubingwa bado yapo?
Yapo, kwani asiwepo? Mimi naongoza pointi 8, unaambia matumaini tena, bado ninayo matumaini makubwa sana ni.
Kwa wanaofikiri kwamba mnaweza mkateleza?
Never, wasahau. Sisi ubingwa uko pale pale, nishaanza kuandaa suti za ubingwa.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana ni aje?
Shwari shwari.
Umepokeaje matokeo?
Fresh. Kwanza naitwa Emmanuel Jiji. Kwanza kitu cha kwanza ambacho nataka kuzungumzie matokeo kama alivyosema mwenzangu hapa ni kusare, kushinda pamoja na kushindwa pia. Ila sisi tumesare ni hatua au tuseme kwamba ndo mchezo wenyewe. Matokeo mimi nimeyapokea kwa kumlaumu kwanza kocha wangu, japo kwenye mpira utakiwa kumlaumu, ila mimi namlaumu kwa sababu homework ambayo alifanya kidogo kwenye kipindi cha pili haijanifurahisha. Baada ya kuona kipindi cha kwanza amedraw, alichotakiwa kukifanya kuangalia amekosea wapi. Kosa la kwanza ambalo alikosea kwenye striking. Yaani kwamba kwenye striking sawa, umeshamwanzisha Mayele ambayo tunamfahamu sawa, lakini wachezaji wengi wote ambao tunawaona wachezaji wa Yanga wanatamani na wanafikiria kila mara Mayele akishinda ndo goli linahesabika la Yanga. Kwa hiyo unakuta walikuwa wanatengeneza mpira wanampa Mayele, ambapo wanakuta tayari ashatengenezwa. Kwa hiyo wanachokifanya Tanzania Prison wana block mpira. Kwa hiyo inakuwa ndio wewe inakuwa ni kazi tu ya kutengeneza mpira, lakini hamna kinachofanya kwa sababu tunakuta tunategemea mtu mmoja. Ila nashukuru kwa sababu ndo mchezo, ila naamini next match ambayo tunaenda Dodoma tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu ndo mpira.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nataka kuongea. Wewe bwana ni aje?
Fresh vipi?
Wewe mjela jela?
Hapana, mimi ni mnyama.
Mnyama.
Yes.
Wewe umetazamaje mechi ya leo? Umefurahia matokeo?
Of course mechi ya leo ilikuwa nzuri hasa kwa upendo wa Yanga, japo hajapata matokeo ambayo alitarajia. Sema ni hali ya mchezo imetokea ndo ilivyotokea, ni sare tena. Kutokana na sare kwa upande sisi wa wanyama ni Simba na maanisha.
Yeah, imekuwa nzuri kwenu.
Yes, imekuwa nzuri kwetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.